Maisha ni kuchangamkia fursa siku zote, na kukutanisha tena na mkurugenzi wa kampuni ya Saore Company Limited inayojihusisha na ufugaji wa sungura wa biashara, ambao ameamua kutoa fursa za utajiri kwa Watanzania wenzao ili waweze kujitengenezea kipato kikubwa cha pesa kwa njia ya ufugaji wa sungura. E bwana, hawa jamaa hawajataka kuwa wabinafsi hata kidogo, na badala yake kwa moyo mmoja ameamua kushare na kila Mtanzania ili ajue namna ya kutengeneza pesa nyingi kwa urahisi kabisa. Msikilize hapa mkurugenzi akitoa madini, na kama utakuwa na swali la ziada waweza wacheki kwenye simu zao hapo.
Mimi naitwa Orestes Medard Gwilaba. Ni mkurugenzi wa Saore Company Limited ambao tunajihusisha na ufugaji wa sungura kibiashara. Sio sungura tu kama tunavyosema mwanzoni, lakini tuna vitu vingi kama kwa maelezo yaliyopita awali kwamba sisi tunajihusisha na ufugaji wa non-conventional animals, na nikisema non-conventional animals inamaanisha wanyama ambao wamesahaulika, hawapewi kipaumbele katika jamii. Wale kuna kanga, kuna mbwa, kuna njiwa, kuna sungura. Lakini kwa sasa hivi fursa ambayo tumeamua kuwashirikisha nyinyi Watanzania wenzetu, tumeamua kuwapa fursa ya ufugaji wa sungura kwa sababu of course tuna masoko makubwa ambayo yanahitaji uzalishaji, ambapo kwa sasa bado sisi hatujafika hata 1 ya 100 ya mahitaji. Kwa hiyo Watanzania, tuna wito wetu kwa kila Mtanzania kwamba afuge sungura. Achana na biashara ya ng'ombe, achana na biashara ya kufuga kwa mazoea, kwa sababu babu yako, baba yako alifuga ng'ombe na ufuge ng'ombe. Hapana. Ni wakati wa sisi Watanzania kubadilika. Sisi tumeamua kwenda na kasi ya mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kwamba hapa ni kazi tu, na sisi tumesema hapa ni kazi tu. Tunafanya kazi masaa 24, tunafanya kazi siku 7 za juma. Na kumekuwa na maneno kwamba sungura wana soko, sijui kuna watu gani wanashindwa kununua. Sasa hivi tunasema operation tajirisha wafugaji wa sungura. Sasa hivi tuna operation moja inaitwa Operation Tajirisha Wafugaji wa Sungura. Hapa tunapoongea wafugaji wa Muheza wameanza kufaidi. Kuna wafugaji walikuwa wanafuga sungura pale Muheza, lakini wamekaa zaidi ya mwaka hawajawahi kuuza sungura. Sasa mimi kama mkurugenzi wa Saore Limited ambapo tunaendesha operation nunua sungura, tumeanzia mkoa wa Kagera, lakini sasa hivi tumekuja mkoa wa Kilimanjaro, sasa hivi tuko Tanga, lakini tunataka Afrika nzima tunaendesha operation ya tajirisha wafugaji wa sungura. Uwe kwenye mradi, usiwe kwenye mradi, sisi tutakufikia. Hapa kuna Muheza, jana nimeenda kuwamiminia mapesa wale wafugaji ambao of course wamekaa hawajai kuuza sungura. Jana walishangaa sana kuona watu tunakuja kununua sungura. Lakini wito wangu ni kwamba pamoja na kwamba watu wanafuga sungura, tunaomba waje wafuge sungura kibiashara, ambapo sisi tutakupa elimu ya kuwafuga wa sungura, tutakupa elimu ya kumlisha, elimu ya kumpandisha na kumnenepesha ili aweze kukidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo kwa hizo sungura ulizofuga vibaya, sisi tunazinunua, tunakuja kuzinenepesha, alafu ndo tunazichinja. Lakini kama wewe ni mfugaji wa sungura tayari una uzoefu wa kufuga sungura, sisi tunachokifanya tunakuja tunanunua sungura zote ulizonazo, alafu unaanza upya na Saore Limited Company, ambapo tutakufundisha namna ya kuwafuga sungura, tutakupa mbegu bora inayohitajika kwenye soko na pia mbegu ambayo of course ina shukrani. Sungura inatakiwa ukimlisha ndani ya miezi 3 awe na kilo 8. Sasa unakuta kama tulivyoenda juzi hapa, unakuta sungura ana mwaka, lakini ukimpima na kilo 2, sasa hiyo ni biashara gani? Sasa si bora mtu aendelee kufuga kuku kama ni hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sungura zenu ambazo hazina tija, zina uzito, haziwezi kuwa na uzito mkubwa, sisi tunazinunua, tunawapa sungura chotara ambao anaweza kuwa na uzito mkubwa ndani ya muda mfupi. Na kwa mujibu wa mkataba wetu ni kwamba utakuwa unatuuzia kilo 1 shilingi 10,000. Sasa kwa nini uendelee kufuga sungura ambazo hazitakulipa? Sasa tunachokifanya, tuna phase out sungura zako zote, tunakupa za kwetu ambazo zinaenda na kiwango cha mataifa. Kwa mfano sungura wanakuwa na aina kuu tatu. Kuna dwarf, kuna medium, kuna giant. Hawa dwarf wenyewe ni sungura wazuri, wanazaa watoto wengi, wanazaa sana, lakini tofauti yake ni kwamba hawa dwarf wenyewe hawawezi kuwa na uzito zaidi ya kilo 3. Lakini kuna medium, medium hao ni sungura ambao wenyewe wako upande zote, ni mchanganyiko wa giant na dwarf.
Kwa hiyo ni katikati kwamba anaweza kaenda sana lakini hawezi kuzidi kilo 4. Lakini kuna sungura sisi ambao tunadili nao ambao ni giant breed. Hawa sungura hapo hapo ofisi zetu hapo kuna sungura mmoja na kilo 12 ambao huwezi kumnyanyua kwa mkono mmoja. Kwa nini hawa ni giant breed? Kwa hiyo sisi tunawaambia wafugaji wetu wa sungura na wale ambao mnahitaji kufuga sungura, njooni tuwape mbegu ya sungura ambayo ina shukurani. Nikisema ina shukurani namaanisha gani? Kwamba ukimlisha ndani ya muda mchache wa miezi mitatu anaweza akakupa pesa nyingi. Kama tunavyosema kwamba ukiwa na sungura mmoja unaweza kupata 300,000, lakini ukiwa na sungura wetu ambao ni giant una uwezo wa kupata zaidi ya 300,000 kwa vifaranga 6 tu. Kama kifaranga kimoja kitakuwa na kilo 80 80, mara sita utakuwa na shilingi ngapi? Kwa hiyo ni wito wangu, na mtaona hapo, mtaona nadhani tutaenda huko kuvuna sungura leo. Mtaona wafugaji ambao walikuwa hawajawahi kuona soko la sungura, lakini tumewapelekea soko la sungura. Na wito wangu kwa Watanzania wote ambao mnafuga sungura kwamba mnaona sungura walipi, naomba mnipigie simu inayopita hapo chini. Angalia namba yetu hiyo inaisha na 37. Nipigie ukiwa na sungura kuanzia 50 mpaka 100 na kuendelea, sisi tutakufuata popote ulipo ndani ya Tanzania. Ukiwa na sungura chini ya 50 utatakiwa uzilete kwenye ofisi yetu ya Tanga, ulete na kwa ofisi zetu za Kilimanjaro, nasi tutawanunua wote, alafu tutakuuzia wa kwetu ili uanze kufuga kibiashara. Sina maongezi mengi sana zaidi ya kuambia kwamba Tanzania bila umaskini unawezekana. Kipindi cha Magufuli, rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ni kipindi ambacho vijana sasa wanatakiwa waache ukanjanja ukanjanja, waje tufanye kazi. Hamna haja ya kijana kulalamika hamna ajira, wakati mimi nikifuga sungura wangu wawili wana uwezo wa kunilipa shilingi kupata kunipatia 600,000 kila mwezi kutokana na kuuza mkojo, kuuza kinyesi na kuuza nyama. Sasa kuna haja gani ya kukaa unalalamika unasema hamna ajira? Ajira zipo, tatizo ni uvivu. Kwa hiyo vijana wenzangu, tuacheni uvivu, tufanye kazi. Hapa kwa Mheshimiwa Magufuli, hapa kazi tu. Hamna shortcut. Njooni tufuge sungura. Kuna fursa nyingi, lakini fursa ambayo tumeona tuwape Watanzania wenzetu ni ya ufugaji wa sungura, kwa sababu masoko ni makubwa, masoko yako mengi na ni ya uhakika na hatubahatishi katika ufugaji wa sungura, na ni project ambayo ndani ya miezi mitatu inaweza kumlipa mfugaji. Ndani ya miezi mitatu anaweza akatengeneza pesa aliyonunulia banda, aliyonunulia sungura na akatengeneza faida ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika ufugaji wa sungura kibiashara. Sisi tuna ofisi Kilimanjaro, tuna ofisi Tanga, lakini tuna operate nchi nzima. Na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kwenda Rwanda, Burundi pamoja na Mozambiki. Kwa hiyo nchi zote za Afrika Mashariki tunakaribisha sana katika ufugaji wa sungura kibiashara. Asanteni kwa kunisikiliza.